Kanisa hili nalifunga kuanzia leo, sawa eh? Na ninyi wote mko chini ya ulinzi kwa sasa. Ninyi wote, wewe sogea. Ninaambia mko sita, bado wawili hapa. Ninafunga hiyo kitu, habari hiyo. Habari ya kanisa sijui inajiita Watchtower sijui nini nini. Kijiji hiki marufuku. Wewe mtendaji uko wapi? Mtendaji wa kijiji na mwenyekiti wako? Hawa nimesikia mwaka juzi wamegoma kuhesabiwa na bado mkawaendekeza. Mwaka jana wamegoma kuchanjwa, bado mkawaendekeza. Sasa hivi wamegoma watoto kuchanja. Hawa wote leo polisi, na hilo kanisa shughuli zake marufuku kwenye hiki kijiji. Lakini ninyi kuna watu wanaitwa wachungaji hapa. Askofu, nimemuuliza askofu, umesomea wapi? Nani alikutawaza wewe kuwa askofu? Anaambia mimi sijawahi kusoma na hakuna kiongozi yoyote wa kiroho aliyenisimika mimi kuwa askofu, isipokuwa nilipata wafuasi wangu ninao sita, na mimi nikaonekana niwe askofu miongoni mwao. Ananiambia Biblia imesema marufuku sisi kuchanjwa. Nimwambia nionyeshe mstari wa kwenye Biblia. Kama Yesu alitibu, kwa nini wewe unakataa watu wasitibiwe? Umekizuia watu kuchanja. Kitongoji chote watu hakuna kuchanja. Lakini maambiwa mwaka juzi pia aligomea zoezi la sensa kwamba kanisa lake linasema marufuku kuhesabiwa. Sasa unajuaje wewe una waumini wangapi? Maana yake wewe hata watoto wako hujui. Tukikuuliza idadi ya watoto wako si utatuambia ninao 10. Umewahesabu au hujahesabu? Si umewahesabu? Si ndio sensa? Sensa imeanzia nyumbani kwako. Na anazuia serikali kufanya majukumu yake. Kwa hiyo mama zangu mlioko hapa, ninawasihi watoto wenu ni kwa faida yenu, afya zao ni kwa faida yenu. Wachanjeni watoto wenu. Wako kwenye hatarishi zaidi kuliko ninyi watu wazima. Mtoto akipata surua anaweza kafa. Mtoto akipata rubela anaweza kafa. Na akiugua hautokwenda shamba, utafanya kazi ya kumuuguza. Maana yake kiuchumi unateteleka. Tunaelewana? Ndio maana serikali ikasema tuwakinge hawa watoto wasije wakapata madhira haya. Uzuri ni kwamba mimi leo na huyu mtoto mdogo anayeanza kuondoka, akiondoka huyu mtoto leo kwenda kwa Mwenyezi Mungu ni kwa bahati mbaya kuliko mimi mtu mzima. Tunawakinga hao watoto ili waje kuwa raia bora wa nchi yetu wakiwa na afya njema, na mwisho wa siku ndio wachukue nafasi hizi za ukuu wa wilaya tulizonazo sisi.